Ah, RASCO.
My brother.
RASCO kama RASCO, mambo vipi?
Bana poa, kwanza nafurahi kukutana na my brother hapa ujue.
Bana, hongera sana.
Yeah.
Sijui kama unajua kwa nini umeletwa hapa.
Sifahamu kwa sababu huyu ni kaka yangu ambaye ananifahamu muda mrefu na mimi namfahamu muda mrefu, lakini pia ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi kwenye mziki wangu, ni mtu ambaye anapenda sana mziki wangu, ni mtu ambaye hata nikitoa ngoma yeye simu yake ya kwanza kunipigia, bana hii umeua sana, hii noma sana. Kwa hiyo ni brother ambaye anapenda sana mziki wangu. So aliniambia leo anahitaji ana birthday party yake, so na mimi nikaona kwa sababu ni brother yangu siwezi kukosa. Nimevunja show kibao za mikoani, au sio, kwa ajili ya kumheshimu my brother hapa. Kwa hiyo nimekuja kumsupport, au sio bana, kama hivyo yeah.
Tuna surprise yako hapa tajiri. Tuambie huyo.
Bana, homeboy na surprise yako.
Bana mimi niko tayari kuipokea.
Yako leo. Nataka nikushangaze umesikia kitu kimoja, nimeona leo siku yangu ya birthday yangu, sio kuzaliwa, nikaona mdogo wangu bana anahangaika kila siku.
Niko tayari.
Ananipigia bro, niko kwenye bodaboda naenda kwenye interview, bro, si niko wapi?
Kabisa.
Nimeona leo nimpe interview, nimpe zawadi ya hichi hapa kigari hichi.
Ah!
Ndugu yangu.
Mimi sitaki kabisa.
Ah, hii hapa kwako.
Mimi sitaki kabisa.
Hii hapa kwako hii. Mpya kabisa jesi namba. Jamani, hii gari ni surprise, ni kagari.
Kama amini hivi.
Wasanii unajua tena bwana. Hii gari nimempa mdogo wangu kwa sababu anafanya vizuri sana. Mdogo wangu, njoo chukua chuma yako mpya kabisa, chest number. Mpya kabisa chest number.
Labda kwa kuongeza kidogo, kama Magari Sokoni Sokoni Management, huu ni utaratibu wa kusapoti jitihada za wanamuziki wote, watu wa filamu na watu wote wanaojisukuma sukuma. Basi Magari Sokoni Sokoni tunatoa. Hii ni kwa mara ya kwanza tunatoa zawadi kama hii kwa ndugu yetu RASCO, imekuwa surprise kwake.
Njoo, mbona unakimbia? Njoo chukue gari yako bwana.
Kwa vitu ni vingi vinafanyika, au sio?
Njoo gari yako.
Kijana umemsurprise ya amini.
Afu hii gari bwana, hii gari nadhani kama msanii ambaye anatumia, sio anatumia msanii gani? Sidhani kama kuna mtu anatumia gari hii.
Gari ya kichoyo sana.
Hii ni Peugeot. Yaani unavyoiona hii gari, ngoja tuoneshe kwanza gari ilivyo. Ndugu yangu, njoo kuoneshe gari yako bwana. Hey. Unaiona? Mnaiona hii gari?
Chuma.
Sio kweli kabisa.
Kama mnavyoiona hii gari ni ya kawaida, kama unavyoona ni gari kama kawaida, lakini hii gari ni open roof.
Ya penrufu hiyo.
Msanii kama msanii anatakiwa atumie vitu vizuri kama hivi hapa. Unaona? Ni Peugeot hapa.
Avimbe.
Peugeot ya makao juu. Inatakiwa vimbe kabisa.
Sisi ngapi hiyo mzee wangu?
Hii si ndogo kabisa. CC 1990.
Anaenda nao Mwanza kwao.
Hii anaenda nyumbani kwetu Mwanza huko kwenye mji wa bahari, mawe mawe huko nini, anaenda kusumbua. Labda nimuoneshe, anaweza kweli mdogo wangu unajua kuendesha gari kweli?
Leseni tunayo?
Kiukweli itabidi nianze michakato hiyo kwa sababu mimi binafsi sijawahi kumiliki gari kaka.
Kaa kwenye gari yako kwanza.
Hebu njoo kwanza kwenye gari hapa kidogo ili tuongee. Kwanza kaa kwenye chuma hapo. Maana sio mchezo.
Ngoja nimwashie, nimuoneshe.
Washe gari. Bana, kwanza umejisikiaje kupewa zawadi ya ndinga kama hii na Magari Sokoni Sokoni?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru my brother Magari Sokoni Sokoni, au sio? Yaani kwanza ameni surprise cha kwanza kabisa. Na mimi binafsi ni brother ambaye waga tunaongea vitu vingi katika mziki wangu sana, ananishauri kwenye maisha yangu halisi, au sio? Lakini mimi kuna kipindi ananiambia mdogo wangu nitakuja nikufanyie kitu kikubwa, sema unajua watu wanakuchukulia poa, yani unachana sana, unafanya vizuri, mimi shabiki yako sana kukubali, alafu unajua mboi na nini. Nikasema kawaida kama mabrother wanavyofanyeje, ni kama kawaida mabrother, kama unavyokutana nao watu wanakuambia we noma, we mkali, unajua. Lakini leo nimeamini kwamba alichokisema my brother amekitimiza. Lakini pia mimi binafsi sijawahi kumiliki gari, sijawahi kumiliki gari na sikuwa na mipango ya kumiliki gari kipindi hiki kutokana na mishemishe zangu na kipato changu na nini, lakini kwa brother kuona amethamini kile ninachokifanya kama msanii, au sio? Mimi kwangu nafikiri amenitia moyo zaidi ya kuendelea kufanya vizuri na kutoa ngoma kali na kuendelea kumwaminisha kwamba sasa haujafanya kwa bahati mbaya. Umeona bana, hii kwangu ni mimi namshukuru sana, ni zawadi kubwa sana, na imani pia hata vijana wenzangu ambao ni wasanii pia wanapambania ndoto zao pia Watajifunza, au sio? Watajifunza, lakini pia itawapa moyo na wao, kwa sababu unajua mimi binafsi sikutegemea kitu kama hiki. Yaani sikutegemea kama kwenye mziki wangu mimi itakuja itokee mtu anikabidhi gari, anipe kama zawadi kupitia kipaji changu au mziki wangu. Yaani sio kitu kidogo. Nimeamini ni shabiki yangu really, na Mwenyezi Mungu amweke na aendelee kumpa nguvu pale alipotoa muongezee.
Wewe ni rapper mkali sana, michano mikali sana, ngoma kali sana, lakini unahisi kwa nini rappers wanakuwa kwa underrated sana Bongo?
Mimi nafikiri rappers wengi wa kipindi hiki ni rapper ambao wanapenda kujigamba sana, wanapenda sana kuonyesha una uwezo wa kurap, una uwezo wa kuchana, au sio? Bana mimi noma, wanasifia sana mabosi kwenye ngoma zao, wanasifia madem zao, wanajigamba wao wanavaa vizuri, wanavaa raba kali, lakini hawaimbi vitu ambavyo vina make sense kwenye jamii. Ndio maana unakuta ngoma za sasa hivi zinakaa wiki, wiki mbili zishapotea. Ukisikiliza ngoma za mabraza kipindi kile zilikuwa zinaishi kwa sababu wanaimba vitu ambavyo vina make sense. So rappers wengi sasa hivi wamekosa content, wamekosa ubunifu, wamekosa ule msimamo, unajua bana. Ndio maana unaona zikija mapiano wanakimbilia, hata ambao tulikuwa tunaamini hawezi kwenda. Tunaona kabisa zikija miziki mingine wanakimbilia kwa sababu wao wanaamini ile ndio biashara, lakini mziki wa hip hop ni biashara, mziki wa hip hop ni maisha.
Siku yangu ya kuzaliwa.
Kwa hiyo tukumbuke, hii ndio wazawa wengi
Leo ni siku yako ya kuzaliwa.
Yeah, ndio siku yangu.
watoto nyumbani,
Leo mwisho wa mwaka kabisa.
Nimezaliwa mwisho mwaka.
kwa hiyo burudani bado inaendelea.
Okay, sokoni sokoni magari au magari sokoni sokoni ni kitu gani kwa mtu ambaye afahamu labda?
Tusonga mbele labda tumpishe kidogo msanii apite akafanya interview, alafu burudani itaendelea.
Magari Sokoni Sokoni ni kijana ambaye anauza magari na kununua magari na kuagiza magari.
Cha kufanya wahudumu, tunapita mimi na tunatoa chupa,
Okay.
Yeah.
unaweka chupa. Asante sana.
Kwa njia ya mtandao ama kawaida ile man to man?
Okay. Labda tumsubiri kidogo msanii anafanya interview hapo ndogo, alafu wazawa tunaendelea.
Mimi nauza kwa njia ya mtandao na man to man. Zote nafanya.
Sawa. Kuna wafanyabiashara wengi sana wa magari ambao wanauza magari na nini.
Okay, wakati anafanya interview, lakini hatuwezi kukaa kimya.
Kwako kuna tofauti gani na wafanyabiashara wengine ambao wanafanya biashara kama yako?
Yes, interview inaendelea, lakini hapa DJ Simba kidogo kidogo mambo yanaendelea.
Utofauti upo kwa sababu biashara ninayofanya mimi ni tofauti na watu wengine wanauza magari. Mimi nafanya biashara ya kisasa zaidi.
Yes, okay. Tunajua mwanangu wa magari sokoni,
Nafanya biashara kiujana zaidi. Yeah.
Kitu gani umezingatia kwa wateja sasa?
magari sokoni.
Kitu gani ambacho nimezingatia kwa wateja ni kumkarimu mteja, kumwendo na kutimiza haja yake.
Ya, mko vizuri sana wanangu. CEO wa magari sokoni mwanangu. Tuko pamoja.
Yeah.
Tunasemaje?
Mteja wengi wanakuwa kwenye baadhi ya makampuni, tunakutana na watu wana vilio sana kuhusu kampuni hizi za magari.
Tuna ndani na tusisahau. Tuna reception alafu kuna VIP.
Wewe mteja unampa security gani?
VIP magari sokoni pia wanafanya yao, ya wanapakia watu, yani wasanii mbalimbali
Mimi mteja cha kwanza nampa security, akija kununua gari kwangu lazima aje na fundi ili ahakikishe kwamba gari ni nzima, na vile vile wateja ambao wako mikoani ambao huwa wanahitaji magari kutoka kwenye kampuni yangu ya magari Sokoni Sokoni, huwa nawaambia wamtume fundi akague gari, akisharizia ndio namruhusu mteja kufanya malipo.
wako ndani ya nyumba. Hapo tunaambiwa kuna
Yeah.
Ofisi labda ziko sehemu gani?
lakini sio wenyewe wako humu ndani, magari
Ofisi yangu iko Magomeni Mwembe Chai, nyuma ya kota za Magufuli. Yeah.
Siku ya leo labda kuna tukio gani jingine tofauti na kusherehekea siku yako ya kuzaliwa?
sokoni ndio wame humu ndani. Kwanza huwezi kuvunja ukuta unakuta yes, lakini hapa sisi tuna wazawa, lakini pia tuna brand Konea.
Siku ya leo pamoja na kuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, leo nataka ni support mziki. Mimi nafanya biashara yangu muda mwingi sana, wanamuziki ni watu ambao wanasupport sana, wanamuziki, comedian na watu wa movie.
Ndugu mwenye roho mbaya, muda tu kwenu na atakuja kuperform, na nini na nini anachofanya, lakini bila kusahau na mwanangu
Kwa hiyo leo kuna kitu kidogo au zawadi ndogo ambayo nataka nitoe leo. Kwa msanii nataka nimsurprise leo.
Okay, sawa. Before bwana, nilisikia ili takiwa hiyo Mbudia, lakini kwa sababu ya watu kuogopa mwisho wa mwaka nini, ukaamua ifanye Sinza.
Blood King, mzee wa tumepanda bei, nilipanda bei. Kwa hiyo mwanangu utakuja kuniongeza kidogo.
Maybe kwa nini uliamua kuwasikiliza mashabiki zako ama jamaa zako, kwa nini usifanye Mbudia ukaamua kuifanya hapa?
Ndio najua ndio kwenye venue nini na nini, nyumbani bwana. Hapa nyumbani. Yes, tunakaa ndani ya sebule fulani hivi, wakati wahudumu wanapita wanaangalia
Wanasema wengi wape, mashabiki zangu, jamaa zangu ndo watu wangu wa karibu nawasikiliza. Yeah.
Okay, sawa.
nini na hivi, wanamaliza interview, alafu DJ anafanya yake, wakati wazawa wanaenda kupasha zile ngoma.
Mwaka jana tulifungua vizuri, tulimpa brand ambassador mini H Baba. This time kuna zawadi ya gari, maybe H Baba ama kuna mwingine.
Hizi ngoma lazima zipigwe moto, akishapigwa moto mambo yanakuwa burudani kabisa.
Sasa hivi kuna kijana mmoja ambaye anakuja anafanya vizuri sana.
DJ Simba,
Nasema ni homeboy, nimekaa nimwangalia anakuja vizuri sana, nikaona nimpe zawadi ya gari.
DJ Simba popote ulipo,
Watu wanajaji ile gari ambayo ulimuuzia Tunda hawaioni. Tunda akitembea nayo kabisa.
DJ Simba popote ulipo, wakati interview inamalizikia na inaendelea.
Sasa yeye na shida zake, sijui mimi nilimuuzia gari akanipa pesa yangu, labda shida zake sijui anafanya nini.
Yes, okay.
Au ameiuza, maana BMW ilikuwa mwaka 2019 na katika interview ulisema sifa moja hapo, ile hainywi mafuta bali inabwea, yani gari fulani ya kitajiri.
Yes, na tunaomba wanangu wa magari, hususan watu wa media, yes, hatuwezi kukaa kimya, yani kila msanii akija tunakaa
Siwezi jua ndugu yangu, maisha yake binafsi.
Lakini ile gari linyooka tajiri.
kimya, kila msanii akija tunakaa kimya, hiyo
Gari kwa nzuri sana boss.
Okay, sawa.
Yeah.
itakuwa hatutendea haki.
Na huu ni mwendelezo tu wa kuwauzia mastaa magari.
Yes, lakini lazima vibe iwepo, wajue kabisa wako sehemu gani na hii ni Steve nani?
Nasema huu sio mwendelezo, huu ni mwanzo, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo nataka nijikite kwa wasanii na mastaa kwa ujumla.
Yes, Vibe Lounge.
Lakini hujaweka reason ya kufanya kazi na msanii kama H Baba, maana wanasema watu maarufu wanasumbua kweli kweli.
Vibe lazima liwepo. Yes, okay. Tuko pamoja kabisa. DJ Simba popote ulipo, njoo tuendelee na burudani.
Hakutangaza vile ambavyo ulikuwa unataka tangaze.
Hapana, watu wa maarufu hawasumbui, ni mtu tu jinsi anavyokuwa yuko nao. Wako sawa.
Sasa zile wakati tunafanya ile place ya kumpa brand ambassador, walisema kwamba mkataba ni wa muda mrefu, lakini hata mwezi sikudhani kama iliisha hiyo
Unasemaje hapo? Pigaje hapo wewe?
Mkataba ulikuwa muda mrefu, lakini H Baba pia alikuwa na kazi sehemu nyingine, alikuwa anafanya kazi upande mwingine. Kwa hiyo hapana, sio kuuza magari, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani ya kubeti.
kwa kuuza magari.
Kwa hiyo hatukuweza kwenda sawa, basi akaendelea na shughuli zingine.
So mkataba wako ulikuwa ni mgumu.
Mkataba wangu ulikuwa ni mgumu sana, singeweza kuendelea nao.
Okay, sasa kuna kipindi nilisikia za ndani ndani kwenye kusupport wasanii hapo, ulitaka ujitokeze kumsupport ANJELLA kumpa gari.
Yeah.
Uliishia wapi kumpa ANJELLA gari? Kuna kipindi ulisikia Mo Savage wakati ANJELLA anatoka hana gari, mguu unamsumbua, nikasikia za ndani kabisa, nikapenyezewa kwamba Gilbert magari sokoni sokoni anataka kumsaidia gari ANJELLA, sema kupata tu contact zake. Vipi mwendelezo wa kumsaidia gari ANJELLA uliishia wapi maybe?
Kumsaidia gari ANJELLA, niliona siwezi kumsaidia gari wakati dada yetu bado ana matatizo ya mguu. Ambacho nilikuwa nakifanya ni kufanya process za kufanya mpango wa kumpeleka kwanza India atibie mguu ndipo niweze kumpa gari.
Process zimefikia wapi? Zimeishia wapi
Bado naendelea na process, pia kuna maongezi ambayo bado yako chini.
Au pia zile voice notes alizozidisha za Makonde kwamba si ilikuwa ukasema sijakuwa na mimi nikayakanyaga hapa.
Kikubwa ni kwamba mimi nadhani nafanya kazi na wasanii wengi, wote wananijua mimi. Mimi sio mtu wa kufeki wala mtu wa kwenda kona kona. Mimi wanafanya mambo yangu chini akiwa sawa kama hivyo.
Zipo tetesi nyingi sana za kwamba kuna namna huwa mnawatumia mastaa lakini ile picha halisi inakuwa sio yenyewe kwenye kampuni. Kama unamtumia mtu tu lakini mwisho siku gari inarudi nyumbani.
Labda niseme kuna namna wasanii huwa wanatutumia sisi ili wenyewe waende, sio sisi kuwatumia.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini labda leo unataka kumpa msanii jambo au kwa nini unapendelea kufanya kazi na wasanii?
Napenda kufanya kazi na wasanii kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wananisupport sana, hata kazi zangu wanaposti, wananisupport sana, ndio maana napenda kufanya nao kazi.
Kama utajali ni nani labda leo?
Na
Na kwa nini?
leo hii ni surprise. Siwezi kuna nadhani muda ukifika
Au mtoto wa Tabata, maana Tabata kule nasikia imekulea kina Dulla Makabila wana
watu wa Tabata nimeshinda vizuri, lakini ni mtu mwingine kabisa, ni msanii ni homeboy kutoka nyumbani kwa kanda ya Ziwa. Unajua si watu wa Mwanza nini kidogo.
au shemeji, maana hajawahi kuweka mahusiano yake public, unajua tena.
Sina mahusiano mzee.
Uko single.
Tulia tu, vitu viko chini ya kapeti. Sina mahusiano.
Okay, sawa. Si tusubiri surprise. Neno la mwisho la kufungua mwaka maybe kuwashukuru wateja zako, mafans, wadogo zako ambao wamekusupport.
Cha kwanza napenda kuwashukuru wateja wangu, ndugu, marafiki na jamaa, na pia napenda kushukuru mwaka 2023 kwa sababu umekuwa ni mwaka mzuri sana kwangu, umekuwa ni mwaka wa mafanikio. Nadhani nilikuwa sijulikani huko nyuma, lakini mwaka huu ndo nimejulikana na nafanya kazi na naaminika. Napenda kushukuru mwaka 2023 na wapenda wateja wangu. Kikubwa tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, tusapotiane.
Kakuliza wewe.
Na
Baba Kalizo eh?
Kakuliza.
hajaniliza, simjui.
Njoo MWIJAKU.
Simjui MWIJAKU.
DC wa Insta.
DC ndo nani? Simjui.
Ile clip yao uliona ile mtoto mdogo anamiliki magari. Jambo ipo Klaus. Nikasema kunani?
Shida ilikuwa ni nini wewe na MWIJAKU? Kuna somewhere mlikutana labda kwenye mambo ya wanawake?
Hapana, MWIJAKU simjui. Ndo nani?
Ile clip kwa hiyo sio Gilbert huyu magari sokoni sokoni.
Labda itengenezwa, sio mimi simjui.
BABALEVO unamjua lakini?
Wakapiga tena.
BABALEVO anasikia anaitwaga Mapua, mimi nasikia Mapua tu, simjui kama.
Ni wale washikaji ni wana sana, hujawahi kumuona iko naye.
Simjui, mimi namjua influencer tu.
Doto magari.
Namjua mwanangu, namjua.
Kwa katikati unazungumza zungumzo unayojua Doto Magari.
Namjua Doto Magari. Doto Magari ni mkubwa sana, namjua.
Naishi baba tu.
Chiwawa pia namjua ya.
MWIJAKU na BABALEVO wajui.
Siwajui, naona majina mageni kwangu.
Au tajiri kuna namna hapo.
Mimi siwajui.
Lakini unasikiaga wanaongeongea.
Wanabweka bweka naona nasikia lakini mimi siwajui.
Lakini unaamini kwenye kile ambacho unakifanya na pia una appreciate.
Siamini kwenye kile ambacho wanakifanya na siwajui kwanza, sitaki kuwazungumzia watu, achana nao.
Okay.
Nasikia ulifanya kazi na wewe uliwapa hela nzuri tu.
Hapana.
Walikutapeli.
Hapana. Leo nataka nimfanyie surprise msanii wangu mmoja kutoka kwetu kwa mji wa Mawe huko.
Hatumtaji jina ni aje tu.
Labda msanii aje hapa ili muweze kumuona na niweze kumuonyesha surprise yake, kwa sababu kijana anafanya vizuri sana kwenye industry ya music.
Okay.
Tumuone.
Labda ni hip hop, ni hip hop, ni hip hop, yeah, ni hip hop.
Ni wa hip hop au bongo flavor? Wa hip hop. Kwa nini kwenye hip hop na sio bongo flavor?
Mimi na support muziki wa aina yoyote. Kwa kipindi hichi nimeona hip hop ndo kitu kizuri sana kwenye, hata kama licha ni wa nyumbani, mimi na support watu wengi sana.
Au kwa sababu ni wa nyumbani? Okay.